Klabu ya Simba Sport Club imekubali kipigo cha mabao 2-0 dhidi ya RS Berkane katika mchezo wa kombe la shirikisho Afrika uliochezwa nchini Morocco. Mabao ya kipindi cha kwanza yaliyofungwa na Adam Ba na Chaki El Bahir yameifanya Berkane watoke na pointi 3 muhimu. Ushindi huo umeifanya Berkane washike nafasi ya kwanza katika kundi D wakiwa na pointi 6, huku upande wa Simba wao wakishikilia nafasi ya pili wakiwa na tofauti wa magoli na US Gendarmerie wanaoshika nafasi ya tatu huku wote wakiwa na pointi 4. Bwana, hii ni Talent Online TV na asante wewe ambaye umeweza kusubscribe. Asante wewe pia ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujafanya hivyo, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Pia achia comment tufahamu unatupata ukiwa wapi ama tunakupata ukiwa wapi. Katika kipindi cha kwanza dakika 32 Berkane walifunga bao na Adam Ba ndiye aliyekuwa wa kwanza kufungua ukurasa wa mabao akitumia vizuri mpira wa adhabu, yani faulo, dakika 32 akipiga na kwenda wavuni moja kwa moja. Mshambuliaji huyo alitaka kufunga bao la pili dakika 39 baada ya kuwatoka mabeki wa Simba na kugonga shuti kali, lakini beki wa Simba Kennedy Juma aliweka kichwa na mpira uligonga na kuwa kona. Simba washambuliaji wake walionekana kutokuwa na mipango ya kupenya safu ya ulinzi, hali iliyowafanya washindwe kupiga hata shuti moja langoni. Dakika 41 Chaki El Bahir alifungia Berkane bao la pili kwa kichwa akitumia vizuri kona iliyopigwa na Badri. Katika kipindi cha pili Simba walianza kwa kufanya mabadiliko ya kumtoa Peter Banda na kuingia Bernard Morrison ili kwenda kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji. Berkane nao walianza kwa presha kubwa na dakika 46 beki wa Simba Joshua Onyango alionyeshwa kadi ya njano baada ya kumfanyia madhambi Naji Labri. Dakika 50 Aishi Manula alifanya kosa baada ya kushindwa kupiga mpira mbele na mshambuliaji wa Berkane Chaki El Bahir aliwahi na kupiga shuti dogo la mpira ulienda nje. Dakika Berkane walitaka kufunga bao la tatu baada ya Tuisila Kisinda kumtoka beki wa Simba Henock Inonga na kupiga pasi kwa Hamza aliyepiga shuti na Manula aliucheza na kuokoa kona ambayo haikuzaa matunda kwa Berkane. Mambo yalikuwa ni mazito sana. Mimi sina la ziada. Hii ni Talent Online TV. Asante na kwa